Tarehe 9 April, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Waltruda Mtawa. Waltruda alizaliwa katika familia mashuhuri sana karne ya 5 nchini Ubelgiji. Ni familia mashuhuri kwa sababu wengi wao ni watakatifu. Ni msimamizi wa mji wa Mons katika Ubelgiji. Wazazi wake walikuwa Walbert na Bertila. Dada yake aliitwa Aldegonda. Jina lake mumewe lilikuwa Madelgari na alikuwa na watoto wanne: Landri, Dentelini, Adeltruda na Madelberta. Wote hawa huheshimiwa kama watakatifu. Watoto wake wawili wa mwisho walikuwa wakuu wa nyumba za kitawa. Waltruda na mumewe waliishi maisha ya ndoa kwa furaha. Baada ya kumzaa mtoto wao wa mwisho, Madelgari aliingia utawani na kupewa jina la Vincent. Mkewe Waltruda alibaki nyumbani miaka miwili, ndipo naye alipoingia utawani. Waltruda aliishi maisha ya ufukara na udogo katika monasteri ya Chate Auli Eu mjini Mons, Ubelgiji. Alijitoa kabisa kuhudumia maskini na wagonjwa. Alikuwa na kipawa cha kutenda miujiza ya uponyaji. Alifanya miujiza mingi kabla na baada ya kufa. Kule Mons, Waltruda alijenga konveti ya mabikira na wajane waliotaka kumfuata. Alifariki dunia mwaka 688. Kanisa la Mtakatifu Waltruda mjini Mons lilijengwa kwa heshima yake. Mwili wake umezikwa humo. Yesu anatuambia, nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa mgonjwa mkanihudumia, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama. E Mtakatifu Waltruda Mtawa, utuombee. Daniel Anton Mwentu, Jugo Media, maisha